Bwana, ilianza tu kama tetesi kuwa Dogojanja ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava aliyeko chini ya Madee anatoka na Irene Uwoya ambaye ni msanii wa Bongo Movies. Lakini baadaye Dogojanja akaimba katika wimbo wake mmoja kuwa eti wanasema kuwa anamtamani Irene Uwoya. Akina maana alikuwa akikanusha kupitia wimbo wake huo kuwa si kweli kuwa anamtamani Irene Uwoya. Lakini baadaye habari zikawa zimeenea kuwa ni kweli Dogojanja anatoka na Irene Uwoya. Baadaye ikawa habari imeenea tena kuwa Irene Uwoya pamoja na Dogojanja wamefunga ndoa. Ikafichwa, watu wakasema kuwa ilikuwa ni kiki. Kweli haikuwa kiki, lakini ilianza kama kiki, kama jinsi ambavyo iliweza kuonekana kipindi hicho. Lakini sasa ikawa ni kweli kabisa kuwa ni kweli Dogojanja amemuoa Irene Uwoya akiwa ni mke wake halali wa kindoa. Hivi karibu. Lakini baada ya maisha kuanza, kulikuwa na mapenzi motomoto kweli kweli kati ya Dogojanja pamoja na Irene Uwoya. Lakini baadaye ikaja ikaanza kuonekana kuna maneno kuwa Dogojanja hana kauli mbele ya Irene Uwoya. Maneno yakawa mengi sana hata ikafikia kipindi Irene Uwoya alipiga picha akiwa bichi ambazo ziliweza kuzua maneno mengi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na habari hiyo kuweza kutrend sana hadi kufikia Irene Uwoya kuitwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Dogojanja aliamua kumtetea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini bado maneno yaliendelea kuwa Dogojanja hana kauli mbele ya Irene Uwoya. Hivi karibuni Irene Uwoya aliondoka nchini na kuelekea huko Uarabuni. Alikuwa kila raha zake kama anavyoonekana pichani hapo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya aliandika, ukipata nafasi itumie, acha ni enjoy ninavyotafuta hamnaga anayenisaidia. So you talk, nothing will change. Mmezoea vya kunyonga, vya kuchinja vinawapa tabu. Hicho ndicho alichokiposti Irene Uwoya akiwa huko Uarabuni. Baada ya posti hiyo, maoni yalikuwa ni mengi sana kutoka kwa wadau mbalimbali. Lakini Irene Uwoya baada ya hapo aliweza kurejea nchini ambako aliendelea na shughuli zake kama kawaida. Dogojanja habari za kuugua zikawa zimeanza kuenea kuwa Dogojanja yuko hospitalini. Lakini maelezo yakawa yanajichanganya sasa kuwa Irene Uwoya alifika hospitalini baada ya Dogojanja kuhojiwa. Alidai kuwa Irene Uwoya angefika muda sio mrefu akiwa hapo hospitalini, japo alikuwepo lakini ameondoka kwenda kuendelea na baadhi ya shughuli. Lakini baadaye alipohojiwa Madee, naye alitoa maelezo ya aina ile ile kuwa Irene Uwoya yuko kwenye shughuli zake, lakini muda sio mrefu atakuja, kwa maana kwamba bado hajafika. Maneno yakawa ni mengi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan huko Instagram, wakimshutumu Irene Uwoya kwa kushindwa kwenda kumwona Dogojanja ambaye alikuwa anaumwa yuko hospitalini. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram naye adai kuwa Dogojanja anaumwa sana hospitalini kwa sababu moja tu, kuwa Dogojanja ana stress za kuachwa na Irene Uwoya. Sasa Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuzua tena utata mkubwa baada ya kuandika kuwa baada ya kumjibu shabiki mmoja aliyemwambia kuwa Dogojanja atakufa Irene. Irene Uwoya yeye alijibu tu akasema, hapana, si mlisema wenyewe nitafute wa umri wangu, yeye bado mdogo. Sasa nimefuata ushauri jamani, au kesha kuwa? Jibu hilo lilikuwa ni tosha tu kuwa tayari ameamua kumwacha Dogojanja na kuendelea na maisha yake mengine. Kama vile alivyokuwa ameandika Mange Kimambi kwamba sasa Irene Uwoya yupo huru na mambo yake mengine, kwa maana kwamba ameachana na Dogojanja ambaye anaugua sasa kwa sababu ya pressure ama stress za kuachwa. Dogojanja jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti Irene Uwoya akiwa amekaa kwenye kiti amenyanyua mikono kama aina fulani ya kuomba dua. Dogojanja anasema bado nina imani yote napitia. Hicho ndicho alichokiandika Dogojanja kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Lakini kuna baadhi ya maoni hapa watu maarufu, kwa mfano kama msanii Billnass, yeye kupitia ukurasa huo wa Dogojanja aliandika akasema, hii umepost ukiwa umewekewa drip ya ngapi? Nataka kujua kama dawa zinafanya kazi kichwani. Chali, na mimi niko ward namba 3 hapa. Nandy yeye akamjibu Billnass akamwambia, na wewe ona hata aibu, mpelekee mgonjwa uji, mwanaume una mdomo kama nini? Hicho ndicho alichokiandika official Nandy kupitia ukurasa huo wa Dogojanja. Lakini baada ya maneno hayo kuendelea kuwa Irene Uwoya pamoja na Dogojanja wameachana, Madee ambaye ni mlezi wa Dogojanja Alitafutwa na kuhojiwa, alikataa kusema chochote, akasema kuwa yeye hawezi kuzungumzia lolote kuhusiana na swala hilo. Irene Uwoya the same alikataa kusema chochote kuhusiana na swala hilo. Bado baadhi ya watu wengine wanadai kuwa bado ni kiki, lakini kama ilivyoanza kimya kimya ikaonekana kwamba ni kiki, lakini mwisho wa siku ikaonekana kuwa kweli Irene Uwoya pamoja na Dogojanja wameoana. Na hii vile vile inaonekana kama kiki ama vile hakuna uelewa ama kama vile hakuna mambo yanayoeleweka sawa sawa, lakini huenda kuwa ni kweli Dogojanja pamoja na Irene Uwoya wameweza kuachana, na maneno yamekuwa ni mengi sana. Issue hii imeweza kutrend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Basi tuwatakia kila la heri kama wataweza kurudiana ili waweze kuendelea maisha yao kama kawaida, kwa sababu walikuwa wamefunga ndoa takatifu kabisa.
Sitaki kuongelea hilo swala. Kaka, umenisikia vizuri? Sitaki kuongelea hilo swala. Sitaki kuongelea hilo swala. Kaka, umenisikia vizuri? Sitaki kuongelea hilo swala.
Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.